Kuwa nami kwa kitabu cha Mwanzo 26, tasoma mstari wa 12. 12 hadi 14. At the same time utafungua Matthew 13 mstari wa 31 mpaka 32. Mwanzo 26 12 mpaka 14. Matthew 13 13 31 32. Na mwaka huu tutajifundisha kufungua Biblia, si ndio? Sasa shida tukiambia watu mumeona, mumeona, utaona vile tutaenda. Ukienda kwa kanisa zingine lunch hour, ukipata Biblia mhubiri ako nusu, ndio saa hiyo unakuwa chap chap. Sasa hii mwaka tukisimama hatutakuwa tunarudia mara tatu ati Matthew, Mathayo, kwa sababu si tutakuwa chap chap. Tuendelee.
Tusome hapo Mwanzo 26:12. Nake Isaac akĩhanda irio bũrũri ũcio, nakĩo kĩmera o kĩu akĩgetha maita 100 iria ahandire. Nake Jehova akĩmũrathima. Nake mũndũ ũcio agĩgĩtũũgĩra, agĩthiĩ o agĩkĩragĩrĩria gũtũgĩra o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Nake akĩgĩa indo cia thakame, mbũri na ng'ombe, na akĩgĩa na mũciĩ mũnene, nao Afilisti makĩmũiguĩra ũiru. 13 mstari wake ni wa 31. Akĩmahe ĩngĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhaanaine na kahĩndĩ ga karatari karĩa mũndũ oire akĩhanda mũgũnda wake, nako nĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe, no gakũra-rĩ, gakaneneha kũrĩ irio ciothe cia mũgũnda, gagatuĩka mũtĩ, nacio nyoni cia rĩera-inĩ igagĩũka kũrara honge-inĩ ciaguo. Mungu alibariki neno.
Na tuombe. Na ni katika jina la Yesu tunasema ni asante. Tumeinama chini katika meza yako tukaumege mkate. Mungu Baba, ninaomba unitumie kama chombo watu wako wakusikie. Naomba Roho Mtakatifu wa Bwana atake in control. Nafuga maroho yote yenye huzuia neno lako kusikika. I pray for the anointing of Holy Spirit to be with us. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa ninaomba Mungu anipatie neno, kuna hili neno alinipatia, akaniambia kuna watu wengi sana wanahitaji kufundishwa haya mambo nataka kufundisha siku ya leo. Haleluya. Kwa sababu nataka kuongea kuhusu a seed of opening a year, ama mbegu ya kwa sababu wale walikuwa hapa tukifuga mwaka, unakumbuka tunakuaga na sadaka ya shukurani ya mwaka, kwa sababu kila mwaka kuna yale mambo ambayo mtu anafaa kufanya mbele ya Bwana, ndio katika ulimwengu wake wa kiroho mambo inakuwa sawa. Haleluya. Wakati ule unagojea mvua inyeshe, mtu anakuaga umetayarisha shamba. Huwezi gojea mvua inyeshe na haujatayarisha shamba. Lazima kitu ya kwanza ulime, uweke bolea, Alafu kuwe na mbegu ndio uweke, sasa uondokee, ungojee mvua inyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwaka wakati tuko Januari ndio huwa tunatayarishaga mambo yetu yale Mungu atatufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hakuna kitu umetayarisha, then wakati wa kuvuna hauwezi ngojea kuvuna, maana hakuna kitu uliweka katika shamba yako. Haleluya. Katika ulimwengu wa kiroho, yale mambo yanafanyaga tupate baraka, moja yake ni ya hii naenda kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kama vile tuliambiwa na mhubiri wa asubuhi Pastor Agnes ya kwamba mwanzo wa mwaka unakuwaga mbaya sana. Haleluya. Na ni vizuri kuanza mwaka ukijua ya kwamba Mungu amesema nini katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu mtu yeyote aliye na matumaini ambaye ameahidiwa kitu na Mungu, yule mtu ambaye hakuna kitu ameahidiwa. Mwathani agocwo. Na ndio mwimbaji akasema, ũrĩa wĩrĩirwo kĩndũ nĩaigage nĩ wega nĩ baba, nĩamu ihinda rĩa gĩrĩra no ekũrathimwo. Baba rathimaga mũndũ wĩ igweta no tarĩ ciĩranĩro weranĩra baba nĩũhingagia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utayarishe shamba yako mwaka huu unapoanza. Maandiko inasema, nitakupeleka pale mwanzo hapo 26 hapo moja. Ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu, Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke, kaa katika nchi nitakayo kwambia. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alikuwa anataka kuhama katika ile nchi alikuwa aende katika nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamtokea akamwambia, usihame katika hii nchi ya Misri, kaa hapa mpaka nitakapo kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Na Badhiri imesema, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitafanya imara kiapo nilichowaapia Ibrahimu baba yako. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Isaka alikuwa anataka kuhama sababu hiyo nchi kulikuwa na njaa. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ kwarĩ na ng'aragu. Alikuwa anataka kuhama, lakini Mungu akamtokea akamwambia, usihame, kaa hapa, nami nikiwa Bwana nitakaa pamoja na wewe. Mwathani agocwo. Namba 12 hapo tumesema, maandiko inasema Isaka akapata katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo kwa kimoja, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Mwathani agocwo. Ngai anenehe, Ngai atũgĩre. Kumbuka hiyo nchi kulikuwa na njaa. Mwathani agocwo. Kama saa hii semaga Januari, na Januari inakuwaga imeogopwa na kila mtu. Haleluya. Ukitaja Januari kila mtu anaogopa, kwa sababu watu waliweka katika maidi zao ya kwamba hakunaga pesa. Mwathani agocwo. Watu waliweka katika maidi zao ya kwamba Januari kuna kuwaga na mambo mazito. Haleluya. Si hivyo ndivyo watu walifanya? Ndivyo watu.
Walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikifika Januari watu wanaogopa, watu wanakaa na hata wanakaa tu wakae kwa sababu wanaogopa, kwa sababu ni Januari. Lakini wacha nikwambie, hiyo nchi Isaka ilikuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu Isaka akapanda katika ile nchi hata kama kulikuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Akavuna. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Alipopanda akavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ya kwanza lazima upande katika mwaka wako ndio uvune. Haleluya. Katika mwaka kuna mambo matatu yenye mtu yeyote anafaa kufanya. Mwathani agocwo. Kitu ya kwanza, you have to dedicate your ear to God. Mwathani agocwo. Una dedicate the ear to God. Ukiutabiria, ukiwaambia ya kwamba mwaka huu sitapata yale mambo nilipata last year. Mwaka huu sitapigana ile vita nilipigana last year. Mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri. Mwathani agocwo. Dedicating the ear. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili is yourself with the altar. Mwathani agocwo. Lazima ujiunganishe na madhabahu. Nilikuwa ninasoma maandiko in the book of Exodus 35. Nikaona vile Mungu alikuwa anamwambia Musa ya kwamba mtu yeyote aliye na miaka 20 kurudi chini, kuna kile atakuwa anatoa ndio arudi aende kwa wale wamehesabiwa. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Mwathani agocwo. Hiyo ni kama kuitika register. Unaambia Jehova, hata mwaka huu bado niko hapa na ninagojea covenant zako ama agano zako. Haleluya. Mwathani agocwo. You have to connect yourself with the altar by a seed. Unatoa mbegu ya kuji na madhabahu. Mwathani agocwo. Na ndio kila mwaka ukianza, sio kusema you are not connected, lakini ni kumkaribia Mungu zaidi katika mwaka wako mahali pale umeanzia. Mwathani agocwo. Uga amen. Uga amen. Ni lazima upande ndio uvune. Isaka alipanda hata kama kulikuwa na ukame katika ile nchi, kitu ya kwanza alipanda. Mwathani agocwo. Na njũrĩrie ũcio mũriganĩtie kana nĩahandĩte. Mwathani akumio. Ni vizuri, mimi sikulazimishi. I am not here to tell you, si yuko hapa kukwambia utoe. Nataka kuhubiria wale watu wanaendanishaga na Mungu. Haleluya. Nikwambie kama uko kwa hiyo kubali February iishe kama haujapanda mbegu zako. Haleluya. Ndio uendanishe na Mungu katika mwaka wako. Haleluya. Na nikwambie hivi, wakati unapanda mbegu lazima uwe na imani. Haleluya. Ila ucio ũngĩ no nginya ũgĩe na wĩtĩkio. Maandiko imetuambia hivi, wacha nikurudishe hapo, tumesoma kidogo. Matthew 31. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu umefanana na punje ya haradali iliyotiwa mtu akaipanda katika shamba yake. Mwathani agocwo. Ukipanda lazima ukuwe na imani. Ambia mwenzako imani. Na nikwambie, wakati ule unapanda mbegu, kama Hii tunaambiwa ya kartale ya hadharani inakuwaga moja unapoiweka katika mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio upande mahindi, hauwekagi mahindi 10 katika shamba moja, katika shimo moja, mahindi moja ama mbili katika shamba moja. Mwathani agocwo. Hiyo mahindi inarudi inakuwa mingi. Kwa hivyo unaweza ona kaportion kadogo umetoa gunia, lakini ulikuwa umepanda mahindi kilo 1. Mwathani agocwo. Na ndio imesema nayo ni ndogo kuliko mbegu, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Mwathani agocwo. Ulipanda ikiwa moja, lakini ilienda ikakuwa mti mkubwa, hata ndege wa angani wanakuja kukaa pale. Mwathani agocwo. Ndio upande mbegu zako lazima Mwathani agocwo. Na kupanda mbegu katika shamba ya Bwana ni kufungulisha anga yako, ndio kile Mungu anataka kukupatia ikuwe direct katika maisha yako. Mwathani agocwo. Wakati umeweka mbegu katika shamba yako, lazima ugojee na Mwathani agocwo. Kwa hivyo kama niko na 1,000 na ninataka kuiweka mbele za Bwana, ikiwa mbegu yangu ya mwaka huu, ni lazima hiyo mbegu niipatie jina. Mwathani agocwo. Niambie Jehova, nimekuja mbele zako kupanda hii mbegu katika madhabahu yako, or to be connected with the altar. Tu yeyote itawahi achiliwa na madhabahu isiwahi nipite. Mwathani agocwo. Ama mwaka huu katika zile vita zote nitapitia nikuwe mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matatu unafaa kujua. Kitu ya kwanza, you have to know, to recognize ya kwamba God is the source of everything. Hallelujah. Na anaweza pitia njia yeyote yenye atatumia kukubariki. Mwathani agocwo. Araugire Mwathani ndageraga njĩra ĩmwe rĩrĩa aroka kũrathima atheru ake, no agere kũrĩ nderi cia werũ-inĩ, ririkana Elija mena Paũlũ. Mwathani agocwo. Mungu hatapitia njia moja ndio akubariki. Mwathani agocwo. Na kwa sababu haujui Mungu atapitia njia gani, ndio Mungu mtu anawekaga mbegu zake katika madhabahu, ndio hiyo mbegu ifungue njia yako Mungu atapitia akikuja kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili unafaa kujua, you have to give first. No nginya wambe wĩkĩre mbegũ ciaku tĩri-inĩ nĩgetha ũcoke ũgethe. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Lazima you have to give first. Lazima uweke mbegu zako katika mchanga. Ukiweka unagojea una. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaweka, ukishapanda mbegu zako, kitu ya tatu, you expect miracle. Mwathani agocwo. Mtu yeyote akipanda vitu zake kwa shamba anakuaga amegojea kuvuna. Mwathani agocwo. Angĩkorwo hatirĩ kĩndũ wahanda, hangĩ wahe Ngai mwaka ũkĩambĩrĩria, gũtirĩ kĩndũ ũgũkorwo wetereire kuma kũrĩ we. Mwathani agocwo. Tondũ ile mbegu inakuunganisha na baraka zako za mwaka. Mwathani agocwo. Na ndio ikifika mwezi wa 4, Mungu anaangalia, anaona unahitaji hii, anakupea. Ukifika mwezi wa 6, anaona kuna vita unafaa kupiganiwa, anashuka kwa sababu you are connected. Hallelujah. Ikifika mwezi wa 7, anaona kuna kitu alikuahidi. The year 29 kufungua vitabu, anakufanyia kwa sababu you are still connected by the altar. Mwathani agocwo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ngai akumio. Nĩmũranjigua? Twĩ hamwe? Basi, kwa sababu nataka kufundisha kupanda mara mbili. Ya kwanza ni ya kutoa, na ni ile kutoa, na ni lazima tupende kutoa, kwa sababu kuabudu na kutoa huwa zinapelekana. Haleluya. Na nikwambie hivi, lazima uangalie mahali pa kupanda, tondu ti mĩgũnda yothe ũngĩgĩthiĩ ũkĩhandaga. Na githĩ tiguo? Lazima uangalie mahali ya kupanda. Kitu ya kwanza, wakati ule you are giving to the poor, unatoa mali yako, unapea wale ambao hawajiwezi, huko ni kupanda. Mwathani agocwo. When you are helping others, unaona mtu amelemewa na hii jambo, unamuinulia lile jambo, unamfanya afike hapo, huko ni kupanda. Mwathani agocwo. When you are giving to the gospel, when you are tithing, when you are giving offerings, na wale tulikuwa kwa maombi niliwafundisha a prayer with vow. Wakati ule una make vow with a seed, hata hiyo bado ni kupanda. Bwana Yesu asifiwe. A pledge, tuko na kitu unasema, na nimepeana ngiri 5, na nipeana 10, nimepeana ngiri 1, nimepeana 500. When you are pledging, hiyo bado ni kupanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Covenant seed. Wakati ule kuna kitu Mungu amekuahidi. Kama sahi Mungu amesema sisi ni shujaa na hatutaangushwa. Mwathani agocwo. Sasa sisi ni shujaa, tunaweka mbegu zetu kwa Mungu, anatufanya imara kuwa shujaa. Hata kukikuja shida gani haitatuangusha, maana amesema. Haleluya. Nasi tumejiunganisha na vile amesema. Mwathani agocwo. Uga amen. Kuna ingine, wakati mhubiri amehubiri hapa na umesikia lile neno limekujenga na limeinua moyo wako, unakimbia kwa madhabahu, panda mbegu ndio ile neno itiririke kwa maisha yako, ianze kukufanyia kazi. Hallelujah. That is planting or sowing a seed. Mwathani agocwo. When we are building a church, kama wakati ule tunakuaga na wakati wa kujengea Mungu, wakati ule unajengea Mungu, hizo zinakuaga mbegu. Mwathani agocwo. Tunakuwa na komiti wanatoa hii, church member wanatoa hii, wageni wa heshima. Hizo zote zinakuaga mbegu ya maisha yetu. Na seed kile inafanyaga huwa ina attract Mungu katika maisha yako. Mwathani agocwo. Na wacha nikwambie, katika ulimwengu wa kiroho you have to balance. Amen. Ukiwa sana, unaweza kuwa muombaji sana, unaenda mlimani, uko na neema ya kufunga 21 days ama 30, ama unaweza omba 40 days. Hiyo yote uko sawa. Mambo ya malaika unajua, ya Roho Mtakatifu unajua, unajua kuchimbua maandiko. Ikikuja katika upande mwingine wa kutoa, unakuwa zero. Itafanyika hivi katika maisha yako. Katika ulimwengu wa kiroho utakuwa juu sana. In the spiritual world chini. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Haleluya. Kila wakati ninawafundisha, tukiomba tunaweka mbegu, kwa sababu.
Mungu, God is God of sacrifices. Hallelujah. If we want to in our life, lazima tutoe mbegu zetu kwake ndio tumvurute na yeye ataingia. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Mhubiri yeyote akiwahi hubiri neno, usikie hiyo neno iko na vile inasema kwa maisha yako. Vile unaonaga watu wakikimbia kwa madhabahu wanawekelea mbegu, ni kumaanisha umepanda mbegu ya ile ujumbe ikuje kwako ikufanyie kazi. Mwathani agocwo. Ũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mkulima yeyote akipanda huwa ana expect kuvuna. Na in the book of Galatians 6 and verse 7, maandiko inasema Mungu hadhihakiwi, kile unapanda ndicho unavuna. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai agocwo. Wacha tuangalie kupanda na njia ingine. Wakati ule watu wanajitolea katika kazi ya huduma, tuseme kuna mahali watu wanaenda, unatoa mwili wako, hata unatoa mali yako ndio uende mahali pale, hiyo ni kupanda. Mwathani agocwo. Siku ile utahitaji watu, Mungu atakusanyisha zile mbegu zote kwako kuonekane watu. Mwathani Ngai anenehe. Ndĩramakire mũno handũ hangĩ ndĩrathiĩte, ndĩrona atĩ Ngai kũu andũ matikoragwo, tondũ wa mbere rĩngĩ nake ũrarĩ hau rĩ, he mbegũ atahandaga. Mwathani agocwo. Njĩra ũcio mũriganĩtie arahũka mwaka ũyũ hande mbegũ. Mbegu ya matendo. Mwambie mbegu ya matendo. Ya matendo. Mwathani agocwo. Ukisikia mtu anafanya kitu, ama kama vile tunashikiliaga watu wakifanya harusi, unatoa 1,000 yako na kuambia na wewe siku moja hautakuwa na harusi, labda utakuwa na udhoni na watu watakuja, maana wewe huwa unapanda. Mwathani agocwo. Mũndũ ahandaga rĩ, nĩ agethaga. Mwathani agocwo. Ukipanda mbegu ya kujiondoa, kila watu wakienda mahali, wewe unajiondoa, uko na shughuli zako, nĩ ũgakorwo na ũndũ waku we, na andũ maheo mĩhang'o, nawe wĩkore wĩ wika. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Mwathani agocwo. Yale mambo yote wema wote ule mtu hufanya huwaga inarudi kwa kifua yake. Mwathani agocwo. Ile wema yote ambayo wewe hutenda huwa inarudi katika kifua yako. Haleluya. Ukishikilia mtu saa ile anahitaji kuombewa, kwa sababu kuna wakati hata mimi nasikiaga nahitaji mtu atasema neno moja tu juu yangu. Haleluya. Unabebea yule mtu, unaombea yule mtu, hata unambebea ule mzigo. Haleluya. Siku moja utakuwa uko katika kona, na kwa sababu ulipanda, Mungu atakutumia mtu mwenye atakuombea na akubebee hiyo mzigo. Mwathani agocwo. Kwa hivyo tujifundishe kupanda mbegu ya mali yetu na kupanda mbegu ya matendo. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai agocwo. Akawa ako kazi na sina ubaya, na tunaombaga kazi na sinuki mtu yeyote, na peana ujumbe. Haleluya. Yule mtu kukikufa mtu katika hiyo kijiji yao, alikuwa wa haraka sana kutumana. Kama kunahitajika giri, yeye ako sawa, anatuma mtu anapeleka ile giri. Haleluya. Kama kunahitajika kitu, yeye ako sawa, hataenda, atatuma mtu apeleke ile giri. Haleluya. Siku moja alijipata.
Ndani ya shida. Nao watu walitumana. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Koguo nĩ kũrĩ mbegũ ici tũhandaga hĩndĩ ĩrĩa twatiga mothe twathiĩ kwĩ mũndũ ũcio na thĩna ũrĩa enaguo. Harĩ andũ mũthenya ũmwe andũ nĩ makahinga maũndũ maku moke nĩ ũndũ waku. Mwathani agocwo. Njĩra ũcio mũriganĩtie hingaga wĩra. Alikuwa anatuambia kwa sababu alisema mimi kutoka leo na agĩtwĩra inyuĩ atumia haha inyuĩ mũraramwo njuĩrĩ mũnjigue mũhingage mawĩra mũgathiĩ kũrĩ maũndũ ma andũ tondũ niĩ ndĩrarĩ mũtũmani na nĩ ndũngĩndeithia. Haleluya. Akiuga rĩu thaa ici na nĩ gĩtonga kĩnene ngũcoka kũhinga mawĩra ngathiĩ kũu kũrabatarĩka kũu ndĩrabatarĩka. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. He handũ kuna mahali watu huhitaji pesa na kuna mahali watu wanahitaji Mama Pauline physically. Mwathani agocwo. Marenda we tu ũguo hiũke kũu ũguo woneke nĩ waingĩra Fair Price Golden ciothe nĩ cioka. Agocwo. Ũguo nĩguo kũrendeka. Andũ makaiga haiya na mũndũ ũcio nĩ arĩ arata haiya na nĩma nĩ arĩ andũ na nĩma na nĩma aya. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio ũngĩ hingaga maũndũ. Tigana na ũcio nĩ acũngire yo ngĩmwĩre hingaga maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja alisema ukipanda utavuna fitina, ukipanda ukorofi utavuna ukorofi. Ewe mwenzangu, ninakwambia kila mtu na siku yake. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio ũngĩ hingaga maũndũ. Yeah. Ũgathiĩ hau hone onakorwo to wa gĩkuũ, onakorwo to ũndũ mũnene, presence yaku nĩ ĩrabatara mũno wa kabenja. Mwathani agocwo. Presence yako tiga ngiri ĩyo warehe gũka ũguo na gĩkari ũrũgamie hau andũ makaiga haiya na arata ake me ngari. Ĩĩ, angĩ makauga na mũciĩ ũyũ no ũcerwo nĩ andũ me ngari. O ũguo tu. Mwathani agocwo. Na ndio unaona tu shida kwa sababu watu hawana kujitolea. Amen. Sasa unakuta akipata shida, wewe bishop ukufe na yeye ama ufanye vile utafanya, kwa sababu huyu mtu hapatikanagi mahali. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Tiga kũreka ngue nawe ndĩ wika, nĩ ndĩrabatara andũ angĩ haha mangĩnyitĩrĩra. Mwathani agocwo. Wĩyumĩragia ũguo tũkamenya nĩ tũrĩ mũcirika na gũkũ Kawangware, nĩwe ũgũkĩte kũu ona nĩwe wĩinithirie. Wona, reke tũmenyage nĩ tũrĩ acirika na gũkũ Wangigĩ, ũyũ nĩ wana gũkũ Wangigĩ na nĩwe uma kũu ona nĩwe wonanirie ũrĩa gũgũikara. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ tiga gũikaraga ta wĩhithĩte. Ĩĩ, wĩyumĩrie nginya andũ moranagia haiya ũyũ akorwo wa kanitha ũyũ, tondũ matirĩ handũ makuonaga. Mwathani agocwo. Wĩyumĩrie ngũmenye tũtungate nawe nĩgetha ngatige ũtinda rĩrĩ ũrĩa ũkaga gaikara harĩa mwena ũrĩa hau speaker hau. Reke njĩrwo atĩ mũtumia ũrĩa tũrarĩ na kena gũkũ kwa Ndicũ ũrĩa wahĩtũkire hau ũguo rĩrĩa wahunjagia agĩikara wega agũthikĩrĩirie. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tumeambiwa gũtirĩ na mũhingo wa kuga atĩ rĩu kwĩna thigũkũ. Thigũkũ nĩ cirekire atĩa? Marathiri wagĩa na thĩna hũrĩra thimũ kana ũhũrĩre Pastor Agnes kana ndungata ici cinginyĩrie riboti nĩ ũranjetha. Wahũrĩra waigua nĩ horetie, nyandĩkĩra ka message kana ũhũrĩre ndungata icio mere ĩra bishop nĩ ndĩramũcaria kana mwĩre ndĩmwĩre ndĩrenda ũndũ mũna. Mwathani agocwo. Mbegu ya matendo. Haleluya. Ambia mwenzako mbegu ya matendo. Ya matendo. Ya matendo. Ta rĩu he hĩndĩ ĩngĩ Kang'ethe arũgamĩte hakiuga atĩ ageni othe a gĩtĩo Nĩ makarĩa ngũkũ. Thĩ ndahandire mbegũ ya matendo. Rĩu ndingĩtinda ngĩtarĩrĩrio Kang'ethe ũrĩa ũkaga. Ĩhĩ nĩ kwĩrwo nderwo Kang'ethe ũrĩa waugire nĩ tũkũrĩa ngũkũ. Ah. Mwathani agocwo. Wĩyumĩrie andũ makũmenye. Thĩinĩ rĩu ndigĩtinda ngĩrwo ũhoro wa ithe wa Njeri ũrĩa ndinde ngĩrwo ithe wa Njeri ũrĩa wokire ũrĩa ngĩrwo ithe wa Njeri ũrĩa wakũneire mbũri hĩndĩ ya Mwathani agocwo. Ndingĩtinda ngĩta ithe wa Njeri ũrĩkũ ũrĩa wĩikara ngwĩrwo atĩrĩ ithe wa Njeri hĩndĩ ya igongona rĩaku. Ah, oh, nĩ ũcio. Ah, nĩ tũgĩthiĩ. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ eyumĩrie. Ndingĩtinda ngĩrwo ũhoro wa Nduta atĩ Nduta ũrĩa matwaranaga na nguga atĩ oh, Nduta ũrĩa watũheire keki hĩndĩ ya ũhiki wa Francis. Haleluya. Ũcio nĩ ndĩmũĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako mbegu ya matendo. Ya matendo. Huu Mungu anahitaji mbegu ya matendo. Haleluya. Ndio tukipanda mbegu zetu za mali na tupande za matendo, kuna mambo yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tiga gũikaraga ũguo maũndũ ma kanitha magĩkwo. Kama hauna pesa mingi uga nĩ ngagũra cumbĩ. He mũndũ ũrĩ wagũra cumbĩ tũkauga ĩhĩ ndũngĩgũra. Nĩ harĩ? Na nĩ tũkauga atĩ mũtumia ũrĩa watũheire cumbĩ hĩndĩ ya kĩrĩa. Na kau kanini wahanda ũkagetha gĩ kĩnene. Bwana asifiwe. Ta rĩu mũtumia ũngĩ wangenetie mũno andwarĩte na gũkũ gĩthomo kĩngĩ ndetĩtwo na gũkũ Kagondo, ahũrire ndarama. Rĩu ũcio ndingĩtinda ngĩtarĩria ũhoro wake nĩguo mũtumia ũrĩa wahũrire ndarama ngĩgoca na kũrĩa mama wa Ngeci. Bwana asifiwe. Athime. Haleluya. Tupande mbegu ya matendo. Haleluya. Ndio tujulikane mbinguni na duniani tujulikane. Mwathani agocwo. Tangeithia ũguo ngwĩre, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo gũkũ ũikaraga wĩhithĩte rĩ, matu-inĩ nĩkuo ũĩkaine? Waikara kona-inĩ, andũ matiũĩ kana uma kuo kana nduma kuo. Bwana asifiwe. Gũgĩkwo ũndũ. Oh, nĩ gũgũkĩtwo. Bishop auma kuo. Egũtwarĩtwo nũ? Haleluya. Hey, kuwa hapo mso. Bwana asifiwe. Ũkoria nĩ mission ĩrĩkũ ĩrathio? Bishop nyandĩka hau. Ona niĩ nĩ ngathiĩ. Haleluya. Tupande mbegu ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna points nataka ujue. Kuna mambo matano ningependa ujue. Kitu ya kwanza, do not promise to sow a seed and later forget it. Usiwahi taka kupanda mbegu ama kupatia Mungu kitu urudi usahau. Mwathani agocwo. Atĩ ndĩrenda kũhe Ngai 5,000 ĩ, no nĩ ndariganĩirwo. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Amen. Kitu ya pili, usiwahi kope kitu yeyote ya kutolea Mungu. Kĩndũ gĩa kũruta. Mwathani akumio. Ndũgakombe kĩndũ atĩ nĩguo ũrute. Ikara hau okorwo ndũrĩ, hũra rũhĩ. Nĩ gũkera atĩ mũndũ ũrĩa wahũraga rũhĩ agacoka kau he kũndũ kũngĩ twathiĩte gĩthomo ĩ. Mwathani agocwo. Gũkĩrwo athuri marũgame. Mwathani agocwo. Arũgamire mũthuri ũngĩ na ndarĩ na ũru. Agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Akĩoya ndarama akĩambia kũina. Agĩcoka akiuga na mwanya noguo ndĩ mũthuri ona ndĩ wa kĩama kĩa mũthuri ũcio angĩona ũndũ ithe gwake to gũthio nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩkũ. Mwathani agocwo. Kwa hivyo don't borrow to sow a seed, ama usiwahi toe kitu yeyote ya kukopa. Angĩkorwo ndũrĩ na igongona rĩrĩa ũrenda kũrutĩra Ngai, ndũgakombe, tondũ wakomba hatirĩ kĩrathimo. Mungu anatubarikianga kitu ya mikono yetu. Haleluya. Kama Ulikuwa na 100, tiga gukomba moke merĩ, hapana, lete hiyo moja, hiyo uko nayo ndio Mungu atakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya tatu, don't steal to sow a seed. Ndũkanaiye kĩndũ atĩ nĩgetha ũrehere Ngai. Atĩ rĩu mũthuri nĩ arokire nĩ mũrebi, na he handũ araigĩrĩire 200 arariganĩrwo, arauga Ngai nĩ thengio, ngatwara magana maya merĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo nyitĩte ũguo na guoko, Ngai akona mbegũ ya ũici. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkanaiye. Mwathani akumio. Atĩ mwana waku athiĩ nja ũguo, hau haima na kabeti uge atĩ ngoma ĩno na ndĩramĩhoya kĩndũ na ndĩrahe na kwĩna maruta kanitha ũguo ũrute matano, ũcoke ũkĩũrie no woya mbeca haha kana age kũmenya. Ukishika hivi ukiletea Mungu, Mungu ataona sadaka ya wizi. Haleluya. Njĩrĩra ũcio ũngĩ ndũkanaiye. Hiyo kitu ingine, never sow with a doubt. Ndũkanekĩre nganja ile kitu unataka kumtolea Mungu. Never sow with a fear or doubt. Usiweke roho ya kutoamini. Na ndio nilikwambia, ndio upande mbegu. Kama unataka kupanda mbegu, Mungu akupee gari, you have to raise your standard mpaka faith yako ikue, utapata gari. Mwathani agocwo. Siku moja nilienda kupanda mbegu, nikaambia Bwana, nimekuja na kupanda mbegu na hii ninaamini utanipa, na ndio ile. Haleluya. Hata hii mwaka nitapanda ingine, kwa sababu kuna yale mambo ninaaminia Mungu. Mwathani agocwo. Lazima ukuwe na imani. Ukuwe na imani, mwaka huu nitavaa suit. Ugekira mbegu. Thuti cianjie gũgũcaria. Mwathani akumio. Mwaka huu sikopi, ukahanda mbegũ ukaiga ndirakomba. Kĩgongona kĩnjarĩrĩrie. Mwathani akumio. Usiahidi Mungu kitu kifika mikononi mwako uifanyishe kitu ingine. Mwathani agocwo. Ukahoya kĩraga Ngai Mwathani, niĩ mwaba wandathima nĩngũkũhe 10,000 tondũ nĩngũkũhe ngiri icio 10 ciakinya moko-inĩ, ũkauga atĩrĩ, wamenya ũrĩa ngwĩka, ngwamba njonjorithie biacara ngacoka ndware. Mungu hata kufurahia. Mwathani agocwo. Kitu alafu ukifanyishie kazi ingine, kile umemwahidi ikikuja tu hivi, patiana. Siku moja tukiwa tunaomba, Mungu akaniambia kuna mjengo tutajenga na kule tutajenga, na akaniambia ukitoka hapa kuna bahasha nitakupatia, na hiyo nitakupatia si yako, ni ya ile kitu nataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. After 3 days nikaletewa bahasha, ilikuwa na pesa, na hiyo pesa ndio nilipe school fees ama nini nini, lakini tulikuwa na ahadi na Mungu, ikikuja si yangu, ni ya kufanya ile jambo. Mwathani agocwo. Mbeca cia Ngai ititũmĩragwo. Haleluya. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, ititũmĩragwo, ĩ itihũthĩragwo, na wacitũmĩra nĩ weroga. Ati Mungu ata understand. Kuna mtu mwingine alikuwa ananiuliza, Bishop, nilikuwa ati kile kitu nitapata ya kwanza, sahi nimekosa kazi hivi, ati nitapea Mungu. Nikamuuliza, alafu sasa nimepata 100,000. Sasa nifanye nini? Nitoe ama nikose nilipe nyumba ama? Ngĩmwĩra atĩ niĩ nĩ ndiarĩ ho, ĩka ũrĩa ũkwenda. Tondũ nĩwona mbeca icio nĩmekĩte vow na Ngai. Mwathani agocwo. Nakwambia alipozitumia ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Unabarikiwa, unafundishika nigetha ndũkahetanie na Ngai na ndũkahetanie na makinya make.
Na nikio Hana aliambia Mungu, ukinipa Samueli nitakurudishia. Na akarudi akasema, na huyo mtoto hatapitiwa na makasi katika kichwa chake. Mwathani agocwo. Rĩu andũ angĩ maheo indo nĩ Ngai mambaga gũcienja igĩgakinya kĩgongona-inĩ, na Ngai ndarĩ na thĩna ũkĩmwĩrĩra. Mwathani akumio. Ũkera Ngai wandathima, kana ukauga, ukambia kuga na kanua. Na wacha nikwambie kitu ingine, kitu yeyote patia Mungu inatakazagwa hapo hapo na inaanzaga kutenganishwa na mali yako. Tondũ ingiuga haha nĩ ngũhe Ngai 1,000, rĩu ngiri ĩyo ĩkoragwo ĩnyamũranie na indo ciakwa na ĩgatherio atĩ ti yakwa, nĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Usiwahi taje ile kitu unajua kabisa hautaweza kupea Mungu kwa sababu itafanya mali yako ikuwe na shida. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine, usiwahi kutoa, usiwahi kosa ati kwa sababu man of God amebarikiwa. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ maigaga, rĩu ndungata hatirĩ bata wa kũruta nĩ mũrathime. Niĩ ti niĩ ndutagĩrwo indo, nĩ ti Ngai. Mwathani agocwo. Aiga atĩrĩrĩ, rĩu ndigũcoka kũruta tondũ ona nĩ mũrathime mũno, na ngũcaria pastor ũngĩ na gũkũ. Pastor ũcio tiwe wĩna kĩrathimo gĩaku no niĩ. Haleluya. Rehe indo nginya haice nawe ũrathimwo. Ngai anenehe. Wakati ule umetoa, inakuwaga umejiconnect na madhabahu na nguvu za Mungu zile zitakufanyia kazi mwaka huo. Haleluya. Kitu ya pili, wakati umetoa kwa madhabahu, unaoneshaga yule mhubiri ama yule pasta ya kwamba umeema Mungu amtumie kuzidi kukomboa maisha yako. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai agocwo. Pastor mmoja akawa amehubiri sana. Amehubiri. Lakini saa hiyo amehubiri ako na siku 3 hajakula. Sasa vile alianza kuhubiri hivi, akaanza kutetemeka. Watu waka Mwathani agocwo. Kumbe ni njaa inamuua. Mwathani agocwo. Akatetemeka. Akatetemeka, watu wakaanza kushangilia ati nguvu za Mungu, akaanguka. Mwathani akumio. Andũ acio no marathimwo. Mwingine anahubiri, koti yake imechomeka na jua. Hata anaenda ameinamisha. Akitoka kwa, na areke ngwĩre na ithuĩ nĩtũkoragwo na mathĩna. Ithuĩ tũtirĩ andũ. No neema ya Ngai nĩtũnyitagĩrĩra. Mwathani agocwo. Koti imechomeka na jua. Ũreciria ndekĩra igoti ha ihĩu haha we ũgwĩkĩra kĩ? Baraka ya Mungu inapokuja inaanzaga kwa madhabahu. Haleluya. Ukiona madhabahu ya Mungu, asante, tunaenda. Haleluya. Haleluya. No ũngĩenda heo ngari ĩngĩ nĩ Ngai. Heo, uge atĩ nĩ aheo ngari ĩngĩ. Ũreciria ũguo ndĩrathiĩ na ngari we no ũthiĩ magũrũ. Haleluya. Lazima Mungu akubariki kwa sababu Mungu anapobariki anaanzaga kwa madhabahu. Mwathani agocwo, Ngai ageka wega. Bwana mwingine akawa amehubiri, amehubiri, sasa ile amehubiri, mtu ameingilia na mlango. Mwenda wazimu amekuja amemnyoga, washirika wamemwangalia, ananyogwa na kodoa macho timakauga ati ena hinya wa kũrũa na ngoma. Rĩu angĩitua kweri hathara nĩ ũyũ ũguo. Tũtigane na icio, nĩ tũgaciaria hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani akumio. Benefits ya sowing a seed, kitu ya kwanza, it save you from death. Na nilikwambia wakati umepanda mbegu katika, you connect yourself with the altar.
Kama mwaka huu ulikuwa umepangiwa kuna mwezi utakufa, ile mbegu inakutetea. Haleluya. Kitu ya pili, inafunguaga anga yako. Anga yako inafunguka. Kile kitu Mungu anataka kukupatia inakuja direct, haitakuwa diverted. Wale watu huwa wanajaribu kudivert baraka za watu, yako haitakuwa. Ama wale wanaonaga kwa ndoto wanafuga, yako haiwezi fugika kwa sababu anga yako iko connected with. Hivyo Mungu anakupatia direct line. Kile Mungu anataka kukupatia iko sawa. Mwathani agocwo. Hakuna mtu ataweza kukataa na baraka yako. Ati ushinde ukisema Ngai Mwathani ndahoya arĩa mena indo ciakwa. Aca, mũndũ agũkĩrio rũcinĩ athagathagia ũguo arehe kĩrĩa gĩ gĩaku, tondũ your anger, your spiritual realm is open through the seed yenye uliweka katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. It attracts glory of God. Ukisimama mahali watu wanaona utukufu wa Bwana, ndũgũtinda ũkĩra andũ atĩ rĩu nĩ mwanyona, ĩĩ nĩ mũrona, ithuĩ mũtirona, niĩ ndĩmwĩkĩre. Haleluya. Ukisimama tu anasema he, amebarikiwa. Ana magakũragia ngari yaku ĩha, ũikaraga estate ĩrĩkũ? Tondũ wa mbere glory ya Ngai ĩ igũrũ rĩaku nĩ tondũ wa mbegũ ciaku. Mwathani agocwo. It can double your blessing. Isaac alipanda mbegu moja, lakini alivuna mara 100. Na nimekwambia mtu anawekaga mbegu moja kwa mshaga, lakini ukivuna itakuwa mingi. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Na ndio ninataka kukwambia hivi, angalia level yako ya finances. Haleluya. Nisikilize. Be look of your finances. Akorwo ndũrĩ wa kũhotha ciringi 50, tiga arĩa me utukufu-inĩ wa 50 mahothe na nĩ mekũrathimwo. Haleluya. Kama your spiritual financial standard haikuruhusu kutoa sadaka ya 100, acha wale wako kwa utukufu wa 100, ingia kwa level yako. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, ingia kwa level yako. Yes, look at your standard, your finances standard. Hallelujah. Ũkaigana ma niĩ ndirĩ wa kũhotha. Nĩ twaumire gwa kĩbaũ, ithuĩ tũtiaumire. Ithuĩ tũtiaumire. Kanitha wa mahiga gũkũ nĩ twaumire, na ũrĩa ũtigĩtwo no tũkũmũgucia. Ithuĩ tũtiaumire kwĩhumba raba. Gũkũ ndũngĩona mũndũ na raba na ti gwĩtĩa nĩ gũkinyio. Mwathani agocwo. Nĩ tumĩte nguo cia mix and match, no ngona mũndũ wa mix and match gũkũ ti gwĩtĩa. Our level of our standard, tuko hapo. No ngawonaga tũgĩkĩra njuĩrĩ cia gũcokia atĩ ũtinde ũmĩnungĩrĩte ũũ no ũngĩ nĩgetha ũkamĩcokia, no wĩ twĩ level ĩngĩ, unaweka unatoa, hau nĩho tũrĩ. Ĩkauma kwĩ we ĩngĩ, no ũma nĩ atĩ nĩ wamba wekĩra na nĩ waruta, ũrĩa ũgũcugurikagĩra oke agũcugurĩkĩre ũkorwo wĩ smart, tondũ your seed will attract God's glory. Bwana Yesu asifiwe. Tuko salama? Tuko pamoja? It can double your blessing. Koguo rĩu gũkũ nĩkĩo wonaga nduonaga andũ na tũmĩnyore tũtũ twĩkuo. Gũkũ andũ makua ibeti, na ti ibeti iria ndarũku, na ti ibeti itarĩ mbeca. Mwathani agocwo. Na ti atĩ mũndũ anogio nĩ kĩbeti agakũne, no nĩ ũgathiĩ nduka ũkagũra gĩaku, tondũ nĩ kũrĩ Ngai, kana ũrĩa ũgũkũhe agakũhe kĩerũ, tondũ Ngai nĩ aheanaga. Mwathani akumio. Our level of standard. Angalia standard yako ya kiroho, uone unafaa kuwa una offer kitu gani. Tiga gwĩtũrio harĩa thutha. Amen. Tiga gwĩtũrio harĩa uma hau ũrĩ. Rora level yaku ya indo iria Ngai one maruta maku nĩ marĩkũ. Mwathani agocwo. Andũ makiuga gĩtũngũrũ kĩa 500 ũkaiga, rĩu niĩ ndirĩ wa gĩtũngũrũ, Reke kwĩrangwo kĩndũ kĩngĩ, gũkerwo mũcere gakũnia na tũrenda tũkũnia tũna, ũkoya guoko na igũrũ ũkauga nĩ ndarũgamĩrĩra tũu tũna, na ti gwĩtĩa nĩ gũkinyio. Mwathani agocwo. That is your level of standard. Chances. Mwathani agocwo. Hakĩrĩ handũ ũngĩruta 200 wĩconorithie, na ti kuga ti mbeca, no nĩ kũringana na ũrĩa andũ marakuona, makona bana ũyũ ndaima wa merĩ auma wa nyingaingĩ. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie wĩrore. It help you to fulfill your purpose. Ile kitu unataka kupitia mbegu unapokea. A seed make your enemies to be destroyed. Inafanya maadui wako wanakosa kukushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya ukuwe na good health, kwa sababu ile pesa, ile sadaka uliletea Mungu inafuga magonjwa kwako, inafuga laini zote baya. Kitu yoyote baya ilikuwa inakuja kwa maisha yako inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Your progress is hidden. Wakati ule umekataa kutoa, kuna mambo haiwezi soga katika ulimwengu wako wa kiroho. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu uwe unaangalia matoleo yako, your tithes, your offerings, your level of standard, mahali unatolea Mungu mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote, mwaka ukianza, panda mbegu kama Isaac, na hakika utavuna. Na sio huu mwaka tu, kila mwaka ukianza, Mungu anakuangalia ukiweka mbegu zako kwenye mchanga, ndio wakati wako ukifika unavuna. Haleluya. Mwathani agocwo. Hiyo mbegu tunatoanga usiweke kwa kiondo ya sadaka, kuja nayo kwa huduma. Na wale watu wako na utumishi, unaambia, unakuwa na mbegu mbili, unaambia Mungu, hii ni ya huduma, vipawa zangu zifanyie Mungu kazi, mafuta yako Bwana, na hii ni ya maisha yangu. Unapanda mbegu katika kuhubiria watu, maana kusimama ama mahali popote kupeana neno la Mungu na watu wakusikie inahitaji neema ya Mungu. Haleluya. Na ndio uattract watu wakusikilize. You have to be, unafaa kuwa sawa na madhabahu ndio ukue sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwezi wa pili ama kutoka saa hii, wenye watakuja huduma, kuja na mbegu yako, ambia Mungu, mwaka huu nimewahi fanya kazi nimetoa mbegu, chochote ambacho Mungu atanipea kitakuwa cha kudumu. Haleluya. Aidha katika familia yenu watu wanapeagwa vitu zinarudi zinaisha. Unaambia Mungu, ninajiondoa kwa hiyo line, nikipata zangu hakuna kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja mbele ya Mungu namwambia, sitaki kukutumikia mikono mitupu, kwa sababu kuna mambo sitapokea. Niko na hii dogo, Jehova nijalie nipate za kukutumikia. Simama na miguu yako. Nataka uambie Bwana Mungu, ukanibariki niwe na mali, nipate ya kukutumikia na ya kujisaidia, na hakika kutenda wema. Twende mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuja mbele zako Ngai wa arĩa.